Changamoto ambayo tumepata ni changamoto ya ilikuwa Jumatatu tuchukue mwili tuzike kwa Jumanne, na ikawa haikuwezekana tu juu hatukupata mwili. So gharama, so changamoto ambayo tulipitia ni ile chakula tulikuwa tumeshanunua, matent tumeshakondesha. Unaona, chakula yenye tulinunua wageni walikula siku hiyo na ikaisha. So ikabidi tuanze tena nini upya kupanga mazishi. Hata saa hizi tunapoongea tayari tumeshaanza kupanga mazishi ambaye ni ya kesho. So na kesho ndio tutamzika hiyo mzee na watu wote karibuni. Mambo ya sanduku na manguo kwa kimila yetu ya Kikale, hatuwezi tukarudisha hii mwili yetu kwa hiyo sanduku, sababu walikuwa wametuwekea mwili ambaye sio yetu kwa hiyo sanduku. Alafu pia ile manguo tulikuwa tumenunua ya huyu baba wetu, ule maiti ambaye sio wetu alikuwa amevalishwa. So hiyo hatuwezi kubali hiyo. Sasa hiyo sanduku hatuwezi tukachukua, na hizo manguo tutaenda kununua ingine mpya kwa kimila yetu. Ningewajulisha wale wahudumu wa morgue ama mochari na waeleza kwamba wazingatie kazi yao, sababu mambo kama hii ni chanzo ya kukosanisha watu. Sababu kama wale wangerudi hapa na waseme mwili ambaye iko hapa sio yao, kwa hivyo ile walizika ni yao, ingekuwa bado saa hizi hatusijasema kitu. Unaona? So ingekuwa ni mambo ya kuvurutana kuvurutana kutafuta mwili mahali iko, yetu ilienda wapi? Unaona? So mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukrani, sababu hata unapoangalia hii mwili yetu tumeenda tukaangalia ni yetu, ni Mwenyezi Mungu ameona hii watu sitaki wahangaike, na tena wamehangaika kutoka hizo siku zingine. Unaona? So hawa watu wa morgue naambia hawa wako watu waangalifu sana. Waangalifu sana. Hata hizo mastika ambayo wanaekanga miili hapa wanaweza weka hata kama mara tatu. Alafu isikuwe confuse kwa mamili pale. Sababu mwili inapobadilika ama kubadilisha sura, zote sura zinafanana. Na watu huwa wanafanana. Kwa majina yangu naitwa Samson Langat. Na nataka kusema hivi, babangu nilimleta hapa hospitali PGH Ijumaa ya hiyo wiki ingine ambayo iliyopita. Na nilipoleta yeye Ijumaa akalazwa kwa ward number 12 Nyayo ward. Na alipolazwa hapo, kesho yake tukaja tukamuona hakuwa mbaya. Baadaye tukilipomwacha kwa hiyo mchana tukaenda nyumbani usiku yake ya hiyo Jumamosi. Tukaambiwa kwamba amepass, na tukakubali kweli amepass, sababu tulipigiwa masimu mara tatu na tukakuja paka hapa. Tukakuja paka hapa kwa siku ya Jumapili asubuhi tuka confirm ameenda, na tulipo confirm ameenda tukaenda nyumbani kujitayarisha mambo ya mazishi, kujulisha majirani, kujulisha familia. Tulipoanza kupanga mambo ya mazishi, Jumatatu ikapita, Jumanne, Jumatano nikakuja. Nikakuja nikamwona, nikampata hako. Unaona? Nikampata hako. Na kutoka hiyo Jumatano si kurudi tena hapo, tukaenda tukaendelea na mpango singine. So wakati hiyo wiki iliisha, Jumatatu tulikuwa na harambee kwa Jumapili. Tukafanya harambee kidogo, tukapata pesa kidogo, tukakuja kwa siku ya Jumatatu. Tulipofika kwa siku ya Jumatatu kuchukua mwili, tukakosa mwili. Mwili wa kwanza tukaambiwa kujeni muone. Tukaenda tukaona hiyo mwili wa kwanza ikawa ni tofauti. Tukaletwa ingine ya pili tukaona ni tofauti. Tukashindwa, kwani mwili ilienda wapi ya baba yetu? Sasa nikauliza hao wahudumu wa mochari, sasa kumaanisha kwamba mzee ni kama hayuko? Akatuambia hapana, mzee ako, wacha tutafutie nyinyi. Ngojeni dakika 5. Tukakaa dakika 5 hapo, naye masaa inaenda enda, masaa inaenda. Hiyo dakika 5 ikaisha. Kaambia hawa kuna namna gani bwana? Akasema oh, tumeshapata na tunashughulikia kufanya service. Tukajiuliza na hawa mandugu zangu wanaweza kuwa wanafanya service namna gani na hatujaview hiyo mwili, sababu zile mbili tumeview na wamerudisha. Na huyu mwenye anafanya service mbona hatujaona? Tukajiuliza maswali kama hiyo na tukanyamaza. Tukaambia hawa saa mshughulike basi. Wakati waliposhughulika wakafanyia service, wakamvalisha nguo, wakaweka kwa jeneza ambayo tulikuwa tumeleta. Wakatuita, kujeni muone mwili. Tulipoenda pale tukapata mwili ni tofauti tena, ni different. Na tayari wameshaweka hiyo jeneza. Tukajiuliza kwani mwili ilienda wapi? Wakatuambia kama hii mwili sio wenyu, fanyeni hivi, muende mtulie pale tujue mwili itakuwa ilienda namna gani. So tukatoka hapo. Tukaenda nje, tukakaa kaa, Kidogo akatuita akasema tunataka tufanye guiding counseling ndio tuwajulishe mambo vile kulikuwa. Yenyewe tukakubali, tukaambia sawa, wacha tuende tusikie vile huyu anasema. Kukaa chini akatueleza kwamba nataka niwajulishe ukweli mahali iko. Mwili ambaye nyinyi mngechukua leo tulifanya confuse kidogo ikapelekwa upande wa Elburgon kusikwa ama Molo. So walipotuambia hivyo tukauliza hawa mwili inaweza kuwa namna gani ya John Cheruiyot imepelekwa Elburgon na ule ni sijui ni Mkikuyu ama ni mkabila gani amepelekwa pale. Kwani hizi majina inaweza fanana namna gani? Akatuambia ule alikuwa anaitwa sijui Joseph na huyu wetu ni John Inangza. Tukashangaa sana. Na majina ya katikati huwa zinakuanga different hata mtu akipotea. Sababu huyu wetu anaitwa John Kiplang'at Cheruiyot na ule ni Joseph sijui nani. So unaona ya katikati lazima iwezi ikaambatana. So tukashangaa na tukatoka hapa, nikapigia mkubwa fulani nikamueleza, baba, mambo kumeharibika hapa, tutafanya namna gani? Akaniambia ngoja mimi dakika 10 hapo niwasaidie. Wakati hiyo msaidizi alikuja akatusaidia, akatuambia tuendeni tupate mkubwa hospitali ili atueleze tutaelekea wapi. Tulipofika pale tukapata mkubwa hospitali akatuambia jambo kama imefanyika kama hivyo, itabidi mtuachie hiyo jukumu tushughulike, alafu tutawajulisha. So mtaenda nyumbani, mtulie, mtuachie hiyo kazi tutamaliza. Tukaenda nyumbani tukatulia. Tukakaa, ikawa jana wakatupigia simu wakatuambia kuna barua ambayo wanaongoja kotini ya ruhusa ya kwenda kutoa mwili pale na bado haijatoka. So jana wakabambana wakabambana mpaka hiyo barua ikatoka kutoka kotini ya kwenda kufufua mwili. Jana wakaenda kufufua mwili na ikarudishwa mpaka PGH kutoka Elburgon ama Molo. Na sasa siku ya leo tumefika hapo na tumeangalia mwili na mwili ni yetu na tunashukuru sana. Na Mungu awabariki kabisa. So niko na shukrani ambayo nataka kusema kwa kaunti ya Nakuru kutoka governor, senator, MCA wote tunawarudishia shukurani sana tukiwa familia ya John Cheruiyot. Sio jambo la kawaida kupata yani mwili kupotea. Hata kwa jamii ya Kalenjin tumestuka, watu wamestuka sana, na tunashukuru sana vile tumepata. Na shukrani ambayo mimi natoa ni kutoka kwa hao wakubwa, kutoka governor wote mpaka MCA, na warudishia shukurani kwa ile support ambayo mlitupatia, kwanza kaunti ya Nakuru walitusaidia kutugharamia hiyo gharama ambayo tulikuwa naye, kununua tena jeneza, kurudia tena kupanga mambo ya chakula kwa wageni ambayo watakuja kesho, na Mungu awabariki sana hawa wote. Alafu kuna msaidizi mmoja ambaye alikuwa amenishikilia kabisa, anaitwa Sio Koech. Sio Koech, nakuambia Mungu akubariki, umetusaidia sana, na Mungu aliye mbinguni akae pamoja na wewe, sababu tangu hii maneno yaanze kutoka Jumatatu ametushikilia mkono mpaka hadi wa leo. Asante sana, mbarikiwe sana. Pale nyumbani majirani ambayo wametusaidia kufanya mambo ya harambee kutoka chief mpaka mzee wa mitaa, tunawarudishia shukurani sana. Mungu awabariki kabisa na wape siku mingi ili tuendelee kusaidiana kwa janga kama hii. Asante. Changamoto ambayo tumepitia kwa sasa kwa siku ya jana ama hizo siku zote ni changamoto ambaye tulikuwa tunajaribu kupanga mambo ya ambaye kwanza last week tulikuwa tumepanga ya kwamba mazishi tutaleta mwili Jumatatu tumzike Jumanne. Changamoto ambayo tulikuwa nayo sasa wakati mwili imepotea tukashindwa, tumeshafanya budget ya wageni kuja kula na tayari wageni walikuja kwa hiyo siku, sababu sisi kwa kimila yetu wakati mwili inapelekwa wageni wanakuja siku hiyo wanakula. Alafu kuna wageni ambayo walitoka mbali, kuna wenye wametoka Kericho, Kisii, kukuja Bomet. So changamoto ambayo tulikuwa nayo ilikuwa ni vitu kama chakula nini, sababu pesa yenye tulikuwa nayo tulikuwa tumeshapangia mazishi ya Jumanne, na wakati hiyo ilibams ikawa tukaomba usaidizi mpaka hata hadi wa sasa tunaomba usaidizi kwa hisani wote kutoka magavana wetu. Tena bado tunahitaji usaidizi ambaye itatusaidia mpaka tumalize hii shida ambaye tuko naye, na kuna wageni bado wako, sababu sisi Wakale kuna kitamaduni tunafanyanga, so kuna wasee bado tutahitaji wakuje, tukae chini tujue tutafanya nini, sababu Shida ikitokea kama hiyo inakuanga ni ngumu. Huyu babangu sasa tukijaribu kuona ni kama tutamzika mara ya ngapi? Mara ya pili. So unaona? So na hiyo sio kitu ya kawaida, itakuwa ni ngumu sana. So bado tunaomba usaidizi kwa wabunge wetu wote, mtu wowote, hasa kuanzia Koech, bado tunahitaji support yako, hata ingawaje umetusaidia kabisa, bado wewe jikakamua tu, Mungu ako pamoja na wewe. Sawa sawa, asante. Sanduku na sanduku ambayo tuliowacha pale, sababu alikuwa ametuwekea mwili mwingine tofauti, so hiyo sanduku hatuwezi chukua, na hiyo nguo ambayo hiyo mwili ilikuwa imevalishwa hatuwezi chukua. So wale wa Molo ikiwa watakubali kuchukua hiyo sanduku yetu ni sawa, sababu mtu yao alikuwa ameweka. Na sanduku ingine sisi wenyewe tutaenda kuinunua tukiwa familia ya John, tumnunulie sanduku ingine na nguo zingine ambaye siko mpya, tumfanye akue upya sasa. Sasa tukifanya upya hivyo tutakuwa tumewacha ile mambo ambayo alikuwa amezikwa huko. So tumefanya ni kama first, kama mbeleni vile tulikuwa tumepanga. Thank you.
Kwa majina yangu naitwa Bernard Kiprono Langat. John ni babangu, mimi ni kijana yake namba 2. Na nimefurahi siku ya leo kumpata, na pia tunashukuru sana kaunti ya Nakuru kwa kutushikilia mkono, na tumefurahi na tunasema shukrani kwa kila mtu ambaye ametusaidia, na tunaomba tena bado mtushikilie mkono. Mwanzo tumepitia changamoto mingi. Tunashukuru sana Madam Governor Susan Kihika, tunashukuru tumepata mkono wako na tumeona unafanya kazi mzuri katika kaunti yetu ya Nakuru. Ni haya tu machache.
Mwili mnapanga kupeleka wapi?
Tunapanga kupeleka mwili Mauche na tunamzika kesho. Tunamzika kesho. Na tunashukuru sana watu wa kijiji, kina Mike, kila mtu ambaye ametoa mkono wake, tunashukuru. Mungu awabariki. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa John Kering. Mimi ni ndugu yake marehemu. Yale ambayo nitasema, mimi niko na furaha kubwa tele vile nimeona ndugu yangu leo, kwa sababu nilikuwa nimeshangaa hii ndugu yangu ilienda wapi? Na tulipoonyeshwa ile mimi nilikataa, lakini nilipoona hii kuingia tu mlango hivi nikaangalia kichwa nikasema ni ndio hiyo. So mimi nashukuru Mungu, nimeona ndugu yangu leo, nimefurahi. Hata wale wako nyumbani watafurahi leo. Hata nimeona sura yake hajabadilika, ingawaje hata ilikuwa imeshikwa hajabadilika. Kwa hivyo nimesema asante sana wale wahusika wote ambayo walihusika na kufanya hii kazi kaunti ya Nakuru, tunashukuru sana.
Pastor Kipkorir. Namshukuru Mungu kwa kuwa ametupigania sisi na hata wale familia nyingine wamewapigania, wamewawezeshea. Kwa hivyo sisi tunashukuru tumepata mwili, sasa leo tunamchukua, kesho ndo tunamzika Mauche Siriat Village. Tunashukuru. Asante sana tena kwa gavana wetu na mawaziri wake na hata wale wengine waliweza kufanya kazi hii katika ofisi yake, tunamshukuru. Na wale watu wote walitusaidia pale manyumbani, tunawashukuru sana na tunawakaribisha kesho katika maziko ya mzee. Asante sana. Eh? Wale wanapeana huduma kwa mochari wawe waangalifu sana, kwa sababu mambo haya si rahisi sana, inaleta uzito katika family na inaleta gharama kubwa. Kwa mfano sisi tulikuwa tumeandaa siku ya mazishi tukafanya hiyo gharama yote na mwishowe ikawa tumesongesha. Sasa hata imeleta uzito kwa family, lakini siku ya leo kwa sababu tumepata mwili tunamshukuru Mungu. Asanteni sana.
Kwa majina mi naitwa Griffin Rotich. Mimi ndio jirani wa hii familia yenye unaona hiyo visanga yote ni sisi tumepanga kama majirani kule. Tulikuwa tumejipanga kwa hiyo siku yenye umesikia hii majirani hao watu wakisema walikuwa wamepanga siku ya mazishi. Ni kweli tulikuwa tumejiandaa kabisa sisi. Of course mimi ndio nilikuwa nimesimamia hiyo harambee ya hiyo siku, tukitarajia mzee akuja azikwe kwa hiyo siku on Tuesday. Lakini ilikuwa ni masikitiko kubwa kupata kwamba ati mwili imeenda. Hata sisi majirani tulikuwa tunajiuliza, kwani hii mwili imeenda wapi? Tunajiuliza, kwani kumefanyika nini? Kwani mwili inaweza pelekwa tena kwa mochari alafu itoroke iende wapi? So saa tulikuwa na maswali mingi, but eventually kama hiyo mwili imesharudi, because sisi tu tulikuwa tunataka haki kwa familia. Of course tumesimama na hii familia tukihitaji haki yao.
Wapate haki kama familia, waweze kumlaza mwenzao kwa njia ya heshima. Sasa sisi kama saa hii mwili wamesema wameconfirm mwili ni hiyo, sisi hatukuwa na maneno mengi, ni hiyo tu mwili, because unajua sisi kama Wakalenjin kuna kimila hawa watu wataenda kufanya tena, because sisi hatuwezi weka mwili tena kwa hiyo jeneza yenye ilikuwa imewekwa, hatuwezi valisha nguo. Sasa kuna wazee watabidi wakutane waongee maneno moja mbili tatu, alafu waweze kuona way forward. Otherwise mimi sina maneno mengi, tunashukuru kama washaleta hiyo mwili, wacha ni sisi sasa kurudi home tuende to prepare for the send off ya kesho. Otherwise tunasema asante na ni asante sana.